Na ama umekuja na mimi?
We tulia hapo, ni nini? Kaa hapo.
Ai, hapana, mi situlii, situlii, situlii.
Usinifuate mimi. Enda ukae na enda utafute sistako.
Karibu kwa wenyewe wewe.
Si ufuate mtu wako, ni nini mbaya sasa?
Kuja hapa. Unaniharibia kwangu kwa nini?
Sasa unaniulizia nini mimi?
Ah, nyinyi ndio mnaharibianga watu kwa wenyewe.
Madam, sasa
Na hebu kwanza wewe brother, tunasumbuana.
wacha ujinga. Miaje nipea namba na nitakaa hapa.
Chukua namba.
Sichukui.
Aya, unaniambia utachukua mbele yangu.
Wacha ujinga.
Unaniambia mbele yangu utachukua namba. Niko na mikono ya kutumia, sijui natumia mikono. Nini na wewe nini?
Wacha si wacha ujinga.
Nini nini nini?
Ni nini mbaya na huyu mtu?
Nini ni shida yako wewe? Nini?
Nikimjua but hata before alikuwa tu dere.
Alikuwa tu dere.
Eh.
That's good job. Ako na kazi mzuri. Na niseme labda kuna kitu ameshawahi kunyima kwa nyumba ama kuna kitu anakufanyia kila kitu best.
Hakuna kila kitu. So hadi nashangaa nini ilimuingia yenye inafanya hadi ana date for 5 months na niko
Hiyo pia ni maswali nafaa nikuulize, si unajua kucheat ni makosa.
mara mingi.
So uko comfortable pia.
But mi nilikuwa nacheza safe. Mi hajai nishika. Mbona mi anionyeshe?
Hebu nisaidie simu yako kwanza. Check, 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 check. So guys, thank you so much for tuning in once again. Ni Western King na mkinicheki bado sijatoka hii mtaa juu ya mambo moja mbili yale yenye imetokea, na kuna one of the madam mwenye amebaki, na before nitoke hii ground amekuwa amenitafuta. Before niwashe hiyo kamera tena kwa mara nyingine, amekuwa amenielezea mambo kadhaa. Mi nikaona kwa nini anielezee hii mambo na nisiwaekee pia nyinyi msikize. So mkiniona niko naye hapa kwa set na nimempatia ruhusa tena, licha ya kuwa na ile vurugu amekuwa nayo, nimeona tena nimsikize kwa mara nyingine, nisikie anataka kuniambia nini. Juu amekuwa akilia sana, ananiambia vile amekuwa akifanyia huyo madamu mambo mingi, amemfanyia vitu mingi, vile amemwestia time yake. Actually amesema amekuwa one year hiyo na 2 months. Actually hiyo ni muda mrefu sana. So madam, sasa uko poa?
Poa.
Hebu niambie kwanza, wewe na huyu madam mlijuana aje? Tuanzie hapo kwanza, mlijuana aje ama relationship yenu ilitokana na nini? Ama ilianzia wapi? Ama mlikutana kivipi? Vitu kama hizo.
Huyu dem mi hadi nilimjua through beshte yangu.
Na ulimjua through beshte yako?
Eh, walikuwa wamekuja kwetu ushago. Sasa walikuwa wamekuja kwa kina huyo beshte yangu huko home sasa.
Kulikuwa na sherehe ama kulikuwa na nini?
Eh, kulikuwa na sherehe. Sasa nilimjulia through beshte yangu.
Na nikuulize labda juu unajua one year 2 months sio rahisi.
Eh.
Hebu niambie, kumekuwa na ups and downs zinakaa aje kwa hiyo relationship yenu?
Zimekuwa mob, lakini sijaiona hadi place ananicheat, like ninamshika hata kama ashaini cheat sijaijua. But sahii nimeshika na wamekaa 5 months.
So hujawahi fuatilia utake kujua kama ana cheat ama cheat?
Unajua ye huclear evidence, like hata kama alikuwa na cheat sikuwahi mshika.
Na ndio ni ukweli hapa pa kuclear evidence ni ukweli, sababu si director uliona nikaeka delete na ika click nini green, na nikamuuliza kuna kitu, sababu najua ikiweka green lazima kuna vitu ana delete hapo hivyo kwa hiyo nini yenye imedetect.
Yenye anti-delete imedetect.
So kwa nyumba ni yeye anafanya kila kitu?
Tunasaidiana juu hadi mi niko kazi
Oh, na yeye pia ako kazi.
na yeye ako kazi pia.
Anafanya kazi wapi?
Yeye anakuanga dere.
Ai, yeye ni dere.
Eh, eh,
So hiyo one year ukimjua yeye amekuwa driver one year.
eh. Nikimjua but hata before alikuwa tu dere.
Alikuwa tu dere.
Eh.
That's good job, ako na kazi mzuri. Na niseme labda kuna kitu ameshawahi kunyima kwa nyumba ama kuna kitu anakufanyia kila kitu best.
Hakuna kila kitu. So hadi nashangaa nini ilimuingia yenye inafanya hadi ana date for 5 months na niko.
But
Tulikuwa tu move in na yeye in 2 weeks to come. Tulikuwa tu move in tukae sasa. Juu unaona the time nilitoka home juu yake, kwetu nilitoka juu yake, nikakuja huku.
Nikaishi na yeye.
We, na enyewe hiyo ni sanitization nimepitia nikapata ilifaa mshift hata achane na huyu nani, achane na huyu madam mwingine. So kumaanisha
Sasa tulikuwa tuoane ile kabisa, kuoana bibi na bwana.
na hiyo upande unaona vipi kama nimepata sanitization ya ikiwa na plan kuhama na wewe?
Umefanya vizuri by the way. Umefanya vizuri. Ndo nikajua yeye ni mtu aina gani. Lakini bado ina hurt. Juu unaona 1 year 2 months. Hiyo si kitu rahisi.
Lakini nikuulize, si kwa ubaya.
Lakini mbona waste mtoto wa mtu 1 year 2 months?
Labda
Kwako ni easy, si ndio?
si rahisi, si rahisi, si rahisi, but labda na mimi nikuulize pia, kama ulikuwa unampenda, unajua ile reaction umekuwa naye kwake ni kama ulikuwa umengoja sana.
Ama hadi wewe unakuanga hivyo. Mimi hakuna kitu sijaifanya juu ya huyu dem. Hadi juzi alikuwa amesimamishwa job. Mi ndo nilienda nikamlipia juu hakuwa na hiyo kadi ya job. Juu lazima akuwe nayo. Hakuwa nayo, mimi nikatoa pesa yangu. Nikaenda nikamlipia ndo arudi kazi, aache kukaa kwa nyumba. Aliniambia anaboeka akikaa kwa nyumba. Na sasa juu ni mtu amezoea kazi, si utamnini na unampenda? Si utamlipia tu. Nikamlipia, lakini kenye aliona anifanyie ni atafute mwanamke mwingine anicheat.
We, actually kitu amefanya si mzuri, but labda pia niulize, unajua kulingana vile nimeona hizo ma previous episode, nimeona hiyo vurugu ilikuwa ni kama ulikuwa umengoja mkosane. Kwa nini ulijump kwa hiyo conclusion hivyo ya kuachana?
Tusiwahi patana na yeye. Juu ameni waste. Una imagine one year. Hata kama ni mtu mwingine ningekuwa na yeye, si ningekuwa nisha move on.
Kweli na understand, but pia so jana amelala kwa nyumba,
Alikuwa ameniambia anakuja asubuhi. Leo alikuwa ameniambia anakuja.
so kumaanisha alikuwa kwa huyo mwingine.
Sijui.
Mi sitaki unidanganye madam, nataka nikuulize pia maswali. Kama labda kwa hiyo nyumba kuna makosa ameshaifanya ukampata, ama kuna labda kuna
Kuna hata kama tunakosananga ni zile tu makosa normal. Lakini si ya kucheat.
si ya kucheat. We, direct unasikia story kwa hapa, hii story ni touching sana. Na mimi I thought bro, I thought nikikuja kwa street sitapatana na hii mambo mingi. But unaona sasa mahali imetupeleka nayo imetupeleka kwa conclusion yenye. But ni sawa. Actually guys, mkiona hii story ni story nilikuwa nimekuja kwa street ku.
Lakini hadi mi si feel vibaya sana. Hata kama nasikia vibaya si feel sana. Juu hadi beshte yake nilikuwa na cheat na yeye. Kuna beshte yake aliniintroduce, nilicheat na yeye.
So pia ulikuwa una cheat.
Aya, nilikuwa na cheat chini ya maji saa zenye hakuji.
Umecheat mara ngapi? Hiyo pia ni maswali nafaa nikuulize, so unajua kucheat ni makosa.
Mara mingi.
So uko comfortable hiyo.
But mi nilikuwa nacheza safe. Mi hajai nishika. Mbona mi anionyeshe?
Hebu nisaidie simu yako kwanza. Nisaidie simu yako. Unaweza sema ulikuwa unacheza save na kumbe umejaza tu wanaume huku ndani.
Acha nikuwekee pin.
Okay. Unaweza kuwa unasema hivyo kumbe umejaza wanaume huku.
Lakini mi sijai muonyesha. Mi hajai nishika.
Hajawahi kushika. Na angekushika wa kwanza kabla umshike.
But mi nilikuwa nacheza safe. Mi nilikuwa nacheza safe. Yaani kunionyesha kwa macho. Mimi na sacrifice kila kitu. Huyu mtu hakuna kitu sijai mpea. Mi naenda kazi nampatia pesa yangu ndo afurahie. Nini hizi ananiletea?
We, najua amekukosea but you have to struggle manze, na unajua ukijiweka kwa stress mingi pia unaweza shindwa na kufanya kazi.
Nisiwahi mshika. Nisiwahi mshika. Si mulikuwa pamoja? Nisiwahi mshika.
Mi sijakuwa na yeye, mi pia niliwapata kwa street.
Siwahi mshika.
Hii simu yako ulikuwa umemsave nani?
Amo.
Hmm? Ulikuwa umemsave nani?
Amon.
Amon.
Maana kuna chats mmechat naye hapa. Hizi zilikuwa za ni confirm tarehe.
Huyu ni yeye.
Leo ni Tuesday, so hizi ni za Sunday. Sunday mlichat, si ndio? Guys, mkiona kuna message niko nazo hapa. Alikutumia hi, ukamtumia hi tu. Akasema, "Babe, you know what, I'll be late, sitakuja kwa nyumba. Ninaweza kawia kama siku mbili tatu ndo nikuje kwa nyumba juu ya job." Ukamwambia, "No problem, mimi niko sawa as long as niko na food, sitahangaika mpaka urudi." Akasema, "It's okay, nitakuongezea hata kama ni 2K ukae nayo kama emergency kwa hiyo nyumba, in case of anything unaweza jipanga nayo." Ukamwambia, "It's okay, hata pia mimi niko na 1500 yangu hapa kwa simu, so ukiniekea itanisave a lot, hata naweza tafuta kifuli ya nyumba sababu hii kifuli inanisumbua." Conversation ikaishia hapo. So hiyo ilikuwa conversation ya Sunday, si ndio?
Sunday aendagi job, so akaitiwa school.
Umeshawahi date mwanaume wa?
Mbona niuliza?
Sinaangalia simu yako. Umeshawahi date mwanaume? Ni swali nimekuuliza. Umeshawahi eh?
Hiyo swali si necessary. Haisaidii hiyo swali.
So hiyo ni swali nzuri pia juu niko na simu yako hapo, unajua napitia message. Umeshawahi date mwanaume?
Hiyo swali mi kwangu sitajibu.
So director, mimi nimepata hapa kuna jamaa anaitwa Kevo. Kevo wa Uber. Kevo wa Uber ni nani? Ama nisome hizi message pia nipitie?
Itabidi sasa ulete simu yangu.
Hapana.
Hapana, leta simu yangu juu kenye tulikuwa tunaongelelea ni huyu wangu, huyu babe.
Umesema si wako. Unajua sasa sisi director kuna kuanga aje? Sisi tunapitanga street mzima. Yeah, tumekubali ndio ako na makosa pia wewe tunapitia.
Huyo ni beshte yangu Kevo.
Brayo nani? Huyu wa Uber sasa ni beshte yako.
Huyo ni beshte yangu.
Naona amekutext hapa. Ilikuwa hii ni text hata ya jana. Direct hii ni text ya jana. Ilikuwa jana, si ilikuwa Wednesday, ilikuwa Monday. Hii ni ya jana. Amekutumia message hi, umemtumia hi tu. Amekuuliza uko aje, umemjibu niko poa, naendelea vizuri. Amekutumia message amesema leo inafaa nikuletee matunda sababu unajua mahali umefikia uko already kitu kama 4 months na sitaki mtoto akijifungua akuwe na afya mbaya. Unajua ukikula matunda na ukikula vitu poa poa yenye iko na juice utakuwa healthy na kila kitu itakuwa best. Ukamwambia no problem, hata aka kinyangarika kangu kenye kanajiita let's start, mimi sina haja nako. Kuna tu vile na plan zangu kama zita come through, mimi nikuje ni stay na wewe mtoto wetu akizaliwa. So kumaanisha hata uko na ball ya mtu hapa, alafu pia unashinda kusema uko loyal. So Ubra wana huyu wa Uber huyu ni nani? Hebu ni confirm kwanza jina. Kumaanisha uko na ball ya mtu mahali na wewe pia unashinda kwa nini? Unashinda kusema vile ni mbaya na uko na mimba ya mtu. Umejaza tu wanaume huku ndani.
Ai, we na wewe unaniuliza maswali, mbona unaniuliza maswali mingi hivi?
Sikia, hakuna maswali nakuuliza madam.
Hizo si vitu zenye tulikuwa tumekuja kuongelelea. Leta simu yangu. Sina wewe, tunafanana na yeye.
You have told me we have to sit down. Na mimi nimekaa chini nimesafisha simu ya.
Kenye ulikuwa unanitia simu
So wewe kumbe pia wewe una nini? Unapeana?
simu yangu.
Actually imekuwa interesting. Hivyo ndio umeamua sasa utaenda hivyo?
Ungefanya kenye ilikuwa umeniitia. Kushinda hapo kuniuliza maswali.
You are cheating to your boyfriend. Guys, leo kimeenda hivyo. Actually hata nimekuwa nimejam but nimemaliza siku nikiwa best. Thank you so much for tuning in. Kama issue imekufikia kaa ni mchana basi.
Shinda salama, na kama show imekufikia kama ni mchana, shinda salama. Thank you so much. Fanya hivi director, situishie manze hii street bana, ifai tukae huku tena.